Tunataka kuuliza swali moja, tunataka kuuliza swali moja ama tuongee. Tunauliza watu wa Nyanza Kusini, watu wa Nyanza Kusini, nyinyi ndio mlikuwa mnajipiga kifua, mnatuambia ho Fred Okengo Matiang'i he atakuwa kwa debe he mwaka wa 2027 he. Ayayayayayayayaya. Ayayayayayayayaya. Ati Fred Okengo Matiang'i, imagine, atakuwa kwa debe mwaka wa 2027, na watu walikuwa wanatarajia, watu walikuwa wamejipanga, wanataka kupewa free ticket ya chama cha Jubilee, ati ndio Fred Okengo Matiang'i anaenda kutumia mwaka wa 2027 aende kutoa Daktari Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Mimi nakwambia ng'o, mimi nakwambia ng'o. Hivi majuzi wamefanya mkutano hivi majuzi, hao watu mnajiita ati viongozi rasmi wa upinzani wamepanga mambo yao, wamesema ati ya kwamba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, ndiye ataenda kupeperusha bendera, ndiye ataenda kupeperusha. Ule ataenda kumfuata ni huyu mama mwingine wa 70 years anaitwa Mama Martha Karua. Sasa Fred Okengo Matiang'i ako wapi? Wanatuambia eti yeye ataenda kupewa kiti ya chief prime minister. Na huyu mwingine anaitwa Eugene Wamalwa ako wapi? Mwingine anaitwa George Natembeya ako wapi? Hiyo ndio mnatuambia ati upinzani kabisa inaenda kutoa Daktari William Samoei Ruto. Watu wakaweka huyo mjamaa akatafutiwa kazi vizuri, anaitwa Fred Okengo Matiang'i, akaambiwa kaa huko Amerika. Wajamaa wa Nyanza Kusini wakaenda wakamwambia Wakenya wanakuhitaji, kuja usimame mwaka wa 2027. Akaharibu kazi yake, akaharibu kazi yake. Saa hii ana pesa ya kampeni, imagine kama lineup imeshapangwa. Community ya South Nyanza, muko wapi na muongee nini? Mtasema nini? Mtaambia Wakenya nini? Mtasimama kwa mitandao kuambia Wakenya nini? Fred Okengo Matiang'i ako wapi? Mwaka wa 2027 nani atampea nafasi aende kusimama? Hakuna. Na musahau, mi naambia watu wa Nyanza ndogo, musahau vile mlisahau matiti ya nyanya yenu. Sisi ndio tulikuwa tunatarajia hivyo, sisi ndio tulikuwa tunatarajia hivyo, tukaambia hii community ya kwamba kama mnataka Fred Okengo Matiang'i aingie kwa debe, mtangulize avocado, mtangulize na maembe, mtangulize na sukuma na takataka zote za mboga na majani chai. Fred Okengo Matiang'i atangazwe saa 11 asubuhi. Lakini sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sasa Fred Okengo Matiang'i atakuwa kwa debe mwaka wa 2027. Mnasikia haji? Mnajihisi kivipi watu wa Nyanza Kusini? Tulikuwa tunawaambia wachaneni mambo ya mchezo, tukawaambia wachaneni mambo ya mchezo. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta amesha panga hiyo kitu, amesha maliza. Wameambia Fred Okengo Matiang'i, wewe kaa kando, wameweka Stephen Kalonzo Musyoka ndiye anaenda kupeperusha bendera. Ule anaenda kumfuata ni Mama Martha Karua ndiye anaenda kufuata Stephen Kalonzo Musyoka. Sasa Fred Okengo Matiang'i na watu wa Nyanza Kusini wako wapi? Mimi nauliza wako wapi? Eugene Wamalwa hako wapi? Huyu mwingine anaitwa George Natembeya ako wapi? Viongozi wengine wako wapi? Wakina Jeremiah Kioni wako wapi? Hakuna mahali popote wanaonekana. Ndio maana tuwasema saa zingine tumia akili. Watu wa South Nyanza, tumia akili. Wacha kutumia udongo na sewage kutuambia mambo ya Fred Okengo Matiang'i eti mwaka wa 2027 atakuwa kwa debe. Sasa atakuwa kwa debe kuanzia lini na wakati gani? Mkielezewa kitu wacha pang'ang'a, mkielezewa kitu wacha kupiga mdomo pepe pepe, amwelewi na amusikii. Na wacha niwaulize na wacha niwaambie, hakuna siku community ya South Nyanza ati mtu atakuwa kwa debe hivi ati Wakenya wengine waone, hii itakuwa kama ni ndoto ya mchana peupe. Ndio sasa tunawauliza watu wa Nyanza ndogo, Fred Okengo Matiang'i sai ako wapi? Ataenda kusimama mwaka wa 2027? Hapana. Nani ataenda kusimama? Ni Stephen Kalonzo Musyoka ndio wamepropose. Sasa wale wengine walikuwa wanatuambia ati tunaenda kupewa free ticket ya Jubilee, tuende kusimama kule South Nyanza. Sasa wako wapi? Ndio mimi nakuambia siasa ni ngumu, ndio.